Kwa hivyo tuhakikishe kuwa tuna binadamu wakati tunapigana na hili janga la corona. Mimi siwezi nikakubali kuona hili janga likiendelea kututatiza hapa nchini, na hakuna mtu yoyote yule ambaye atakubali kuendelea kuona sisi kama taifa tukitaabika, hata ulimwengu mzima, kwa sababu we got people living outside Kenya. Tuna watu ambao wanaishi mataifa mageni, tuna watu wanaishi nchi za ng'ambo, na tuweze tukakubali kuona hili janga likiendelea kututatiza. Kwa hivyo baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika ni vitu vizuri, ama baadhi ya vitu ambavyo serikali inafanya ni vitu ambavyo ni vizuri, lakini tuone njia ambayo ina utaratibu fulani, njia ambayo inaheshimu haki za binadamu. Hakuna vile utafungia mtu. Kuna baadhi ya watu utapata kuwa wanasumbuliwa na mambo kama diabetes. Kuna watu wana magonjwa ambayo ni ya kiajabu ajabu, ambayo yanahitaji special attention. Tafadhali, why can't we give these people the attention that they require? Kukuwe na mipango ama mikakati fulani ambayo itaweza kuchukuliwa ama kuwekwa in place so that these people can be attended. And I want to challenge all the political leaders that we have. Hiki ni kile kipindi cha kusimama nao watu ambao uliwapatia nafasi kuweza kuwa katika zile nyadhifa. Hiki ni kipindi cha ku get in touch with these people. Can you make sure at least to get in touch with your people, get to know some of the challenges they are facing. Usije ukaketi na kuangalia kwa TV ukasikia watu wakielezea jinsi vile ilivyo gumu kukaa katika manyumba yao bila some of the basic needs. Be in touch with your people. There are some of the needs that you can be in a position to contain. There are some of the people that you know you can be in a position to reach out to and be in a position to help your people. Why sit and watch them starve? Why sit and watch them not be in a position to contain themselves in those houses, my friend? Kwa hivyo mimi ninaunga mkono hatua ya serikali kufunga these two places ama these two towns, Eastleigh, Nairobi and the Old Town in Mombasa. But kindly let us get to know that hawa ni binadamu, hawa ni watu kama sisi. We need to take care of these people. Sisi wakitoka ni rungu tu kutoka kwa askari. We have not even got to know what exactly are they out to seek. Kuna baadhi ya watu tupatapo ni wagonjwa, hata wanatafuta jinsi vile utapata matibabu. So let us also try to be in touch with these people. Wale watu ambao pengine tumejaliwa, kuna vitu ambavyo tunaweza tukawafikishia kupitia wale watu ambao wanahusika. Of course, I know there are some of the organizations like in Mombasa, Haki Africa. It has always been in the forefront kuhakikisha kuwa na pongezi sana, and especially the guy leading the team, pongezi sana. It is something that you've been doing and I congratulate you for that. So kindly let us be our brother's keeper. Let us try to see what is it that which can be done, na tuone jinsi ya kuhakikisha kuwa baadhi ya hatua ambazo serikali imechukua zimefuatiliziwa kama vile inavyostahili. And kindly, my fellow citizens, if it is to put on your mask, make sure you put on your mask. Kuna baadhi ya watu ambao wanaishi kiholelaholela, like in the place where I stay, there are some of the people that they're not keeping the social distance. There are some of the people they're not putting on their mask every time they're getting out of their houses. There are some of the people they're not even washing their hands. Kwa mama mboga, naona tu anashikashika tomato, anashikashika matunda. They're not being keen. Kindly, let us heed unto the directives that have been issued by the government so that we can fight this pandemic.